Tatizo gani Mungu wangu?
Kifua, kifua dada.
Mungu wangu. Kaka, jamani ngoja nitafute msaada kaka. Nipeleke hospitali.
Usite mtu.
Hapana.
Hapa sasa Makonde kaingia mjini. Yaani Makonde from mjini. Kinyonde baba, Kinyonde baba, welcome mjini, welcome mjini. Yaani kwa mara ya kwanza mtu kutoka Mtwara kawasili mjini. Mjini hapa Dar es Salaam nimekuja. Sawa. Yaani nasikia tu mjini kuna baga, mjini kuna sambusa za nyama. Eh? Sasa ndo nimeingia hivyo. Wanyama watatu wameacha mbuga kama ile ya Mr. Blue ile. Alisema wanyama watatu wameacha mbuga. Sasa mnyama mmoja kaacha mbuga kutoka Mtwara. Nimewasili hivyo. Yaani hapa kwanza nikiingia kazi yangu ilonileta hiyo naweka pembeni. Yaani mwendo wa watoto tu. Nasikia kuna baa samaki samaki, sijui kuna koko bichi, huku nasikia sijui watoto wanacheza bichi ulongoni. Kijana kinaka usiniumizie. Ndio nimekuja hivyo kuwatibu. Mr. Kinyonde Kinyondele baba. Mjini nimefika, Mtwara sirudi. Hiyo mzee ndo nimeshafika hivyo mjini. Hapo utasikia tu watoto Kinyonde, Kinyonde, wameng'anya basi chuma. Nishika hivi watu walete. Ah, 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 ah. We!
Hapana, wewe ni binadamu kaka, siwezi kufanya hivyo. Ngoja kwanza nitafute msaada.
Dada. Usite mtu. Usite mtu.
Hapana kaka, hapana, siwezi nikakuacha hivi. Kwani imekuwaje mpaka umekuwa hivi kaka?
Kuna mtu alinipiga siku moja. Basi kaniachia maumivu kwenye kifua changu. Kila muda anapokuwa nikikohoa damu zinanitoka.
Hapana kaka, siwezi nikakuacha hivi. Hapana, siwezi. Kaka pole, lazima nikupe msaada. Ngoja nikupeleke nyumbani kwangu.
Hapana dadangu. Haina haja ya kunipeleka kwako. Hata nyumbani kwangu sio mbali. Ni hapo tu mbele.
Hapana, huwezi kuishi hivi, hapana. Hebu hapana kakangu. Siwezi nikakuacha. Hebu jitahidi kusimama.
Dada, Wamengeniacha.
Jitahidi, jitahidi kaka. Hapana kaka. Twende nipeleke nyumbani kwangu kakaangu.
Dadangu, ungeniacha.
Hapana, siwezi nikakuacha kwenye hali hii, hapana. Tuondoke nyumbani kwangu.
Nilizaliwa bila hiari, katikati ya machozi na giza. Nilijifunza kutabasamu wakati moyo unavuja damu. Usiku ni rafiki yangu, machozi ni siri yangu. Hakuna ajuaye kilio changu, kila maumivu nayameza kimya. Nililia,
Pole kakangu, jitahidi, tumebakisha tu hapo, ni nyumbani ni pale tu kakangu. Jitahidi kidogo.
Ah, pale hivi.
Ni pale tu kaka, jitahidi.
Nimechoka.
Pole kaka. Jitahidi kidogo kakangu.
Ah, twende dadangu.
nikamuomba Mungu pole pole, niokoe.
Karibu mpenzi wangu, tuingie ndani.
Ah, mimi siingii ndani. Wewe fuata ulivyojia, mimi nakusubiri hapa nje.
Sasa kweli mgeni unasimamaje nje? Si unaona mimi naishi na majirani, afu majirani wanatoka wanakukuta huko nje kweli? Ingia ndani basi mara moja.
Wewe nimekwambia toka kule. Nimekwambia hivi, nikifika hapa siingii ndani. Wewe mimi nakujua wewe. Nikishaingia ndani utaanza mambo yako. Sitaki.
Sasa si unajua mgeni, kawaida ya mgeni lazima aingie ndani atie baraka kidogo. Hebu ingia ndani basi mpenzi wangu.
Ah.
Ingia ndani basi.
Nimekwambia siingii. Kama hutaki mimi naondoka.
Njoo basi.
Ah, kwani mimi nimekwambia shida nini?
Dago, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Mbona kupiga simu zangu uokote na kupiga misiku zangu tatu zote upokee? Shida ni nini?
Unajua jana nilichoka sana, kwa hiyo niliwahi kulala. Hata hivyo simu yako nimekuja kuiona asubuhi kwamba ulinipigia.
Dago, ama mtu ambaye anayekuwa busy kwa mtu anayempenda, sidhani. Alafu mbona mimi ukinipigia simu yako moja, mbona mimi naokota chapu? Eh? Wewe muda wote wewe uko busy, uko busy. Yaani wewe kwamba wewe haukosagi nafasi hata kushika simu tu kupokea angalau hata kidogo au kunikumbuka kweli?
Unajua wewe Nadia, wewe changamoto yako wewe ni uelewa. Uelewi hata kidogo. Nishakwambia kuna muda nakuwa niko busy. Kwa inabidi unielewe, kipi usichokielewa hapo?
Okay, sawa, sijakataa Dago uko busy. Naomba angalau unipe hata tu lisali moja.
Nilizaliwa bila hiari, katikati ya machozi na giza. Nilijifunza kutabasamu wakati moyo unavuja damu.
Ni wewe tena?
Kuna mdada akanileta.
Amekutoa wapi?
Amenikuta kule nimeanguka. Mimi waga na tatizo la kifua. Huwa nakohoa sana kifua kikinikamata. Mpaka huwa natoka paka damu mdomoni. Kwa hiyo wakati anapita kwenye ile njia mimi akawa ameniona, kwa akawa amenisaidia na kunileta hapa kwake. Nilipofika hapa kwake ndo amenisaidia, amenisafisha. Yeye ameenda ndani kubadilisha nguo kwa sababu nguo zake zimechafuka kidogo. Na ndio maana umenikuta hapa nimekaa kakaangu.
Namna wewe hatujashiriki kimwili muda, nimekumisi.
Nadia, hicho kitu unachokitaka hakiwezekani. Yaani kwa leo siwezi kuonana na wewe kabisa. Hapa kwenyewe kuna mtu namuwahi naenda kuonana naye. Kwa hiyo niko busy pia leo.
Okay, subiri. Huyo mtu namwahi, sijakataa, nenda basi. Uwezi tusionane kwako, naomba basi uje tuonane hata kwangu. Naomba tu uje tuenjoy hata kwangu, naomba. Nimekuomba basi nisikilize.
Nadia, hebu kuwa mwelewa basi. Nimekwambia kwa leo sihitaji kukutana na mtu mwingine yoyote yule zaidi ya watu wangu wa kazi. Sawa? Labda siku nyingine nikipata muda nitakuja, lakini kwa leo haiwezekani.
Ukitoka kwenye harakati zako, naomba unipigie simu angalau unipe nafasi hata kidogo tuzungumze tu babangu. Unipe nafasi niongee tu jamani nami. Mbona wewe unanifanyia mimi hivyo jamani?
Tutaangalia. Sawa? Tutaangalia.
Oh. Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona amenishika pabaya?
Najitahidi ila siwezi, moyo umependa vibaya. Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona umeshika pabaya? Najitahidi ila siwezi. Siri ya moyo kishapenda, mwili sina nguvu, yani nyanga nyanga. Najitahidi.
Ina maana hata siku ile niliyokuona kule ulikuwa umeanguka kwa sababu ya kifua?
Hapana kaka. Ile siku mimi nilikuwa siumwi kifua. Nilitoka kupigwa muda mchache uliopita tu nyuma. Ila nilipofika pale nilisikia kizunguzungu kikali mno kakaangu. Nikajikuta nimeanguka chini. Kuna jamaa siku alinipiga mateke ya kifuani, aliniumiza sana siku yenyewe. Alinipiga sana. Na hisi yale mateke ndio yamepelekea kifua changu kuwa napata maumivu napokuwa nakohoa. Naishiwa nguvu nikianza kukohoa. Naumia sana. Kwa ndo aliponikuta dada yangu pale nimeanguka. Nilikuwa na damu nyingi sana zimenitoka. Ndio kama amenileta hapa kwa kunipa huduma ya kwanza. Na ndio maana umenikuta kakaangu hapa.
Lakini siku ile nilikwambia nikupeleke hospitali ukawa mbishi. Sasa ngoja niende nikabadilishe nguo, nije nikupeleke hospitali. Sawa?
Sawa kaka.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema.
Baba Koka. Baba Koka.
Nini?
Kulikuwa na mgeni wangu hapa, yuko wapi?
Mimi mwenyewe nimemwacha hapa.
Mume wangu baada ya kufika wewe tu mtu mimi kweli simkuti hapa.
Haki ya Mungu nimemwambia subiri hapa, naenda ndani kubadilisha nguo nikupeleke hospitali.
Mume wangu kuwa mkweli.
Sasa usichoniamini hapo ni nini? Alikuwepo hapa kweli. Siwezi mimi nikafanya vitu vya ajabu kiasi hicho, hata kama naomba lakini sio kama hivi.
Sasa yuko wapi?
Mimi sijui, wende katoka.
Itakuwa umemfukuza tu mkaka wa watu jamani.
Wallahi na kwa pia sijamfukuza.
Wacha masiala basi mume wangu. Kaka kaenda wapi jamani?
Bado unaota.
Alafu nikwambia hilo jina la Baba Koka hilo wewe.
Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini.
Shauri yako.
Wananiita.
Vipi baby, naona unafunga mlango.
Natoka.
Sawa, lakini mimi si ndo nimefika.
Sasa wewe umefika, mimi nimekuita? Au ni nani aliyekupigia simu uje hapa?
Lakini Dago mpenzi wangu, nimeamua nifunge safari nikufuate wewe, tuzungumze. Mama kujitoa bado tu uone.
Sikiliza. Mimi muda wa kuendelea kubaki tena hapa sina. Alafu hii tabia ya kuwa unakuja bila taarifa tu kila unapojisikia, umeianza lini? Afu sikiliza, mimi sipendi wewe unanichunga chunga kama mtoto mdogo. Afu mimi sio ng'ombe. Sawa? Mimi natoka.
Sawa, nisikize basi mpenzi wangu. Basi naomba uniachie funguo, mimi nikusubiri. Uende huko urudi tuongee.
Sasa nikuachie ufunguo kivipi? Jimmy yuko njiani anakuja, mnakaa vipi humu ndani? Jimmy na wewe ni mtu na shemeji yake? Mnakaaje humu ndani? Eh? Una kutumia akili wewe?
Dago, nikuulize kitu mpenzi wangu. Wewe unataka mimi nifanye jema lipi labda kwako? Tuwe sawa.
Ah. Jema eh? Jema moja tu ambalo nalitaka kutoka kwako.
Lipi hilo?
Okay. Kuanzia sasa sihitaji uwe unanifatafata. Sihitaji uje hapa bila taarifa, na pia sihitaji kuchungwa kwa sababu mimi sio ng'ombe, sawa eh?
Sawa?
Sawa. Lakini Dago mpenzi wangu.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana.